Kuna kitu ambacho watu hawajui, ngoja niseme leo kidogo. Mimi Tundu Antipas Lissu ni mtu ninayemheshimu sana. Amewahi kufika nyumbani kwetu Michire mara mbili, na kila akija namchinjaga ng'ombe. Nimewahi kwenda nyumbani kwao sio mara moja. Mke wa Tundu Lissu na mke wangu ni best friends. Mimi kwao na Tundu Lissu, mimi ni sehemu ya familia yao. Yeye anajua kwa nini nasema hivyo. Tumesaidiana mambo mengi. Siku Lissu amepigwa risasi ile, niliwahi kutoa mfano siku moja. Nikasema siku ile kwa mfano, wakina Mbowe wanaruka kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma na ile ndege. Wao walijua the best hostel in Kenya ni Aga Khan Hostel. Aga Khan Hostel ikawa inataka $10,000 deposit. Niliona mtu kwenye mtandao anahoji kwamba eti sasa Mbowe alikoswaje 10 hivi, mtu amepigwa risasi saa hiyo hiyo unambeba unapeleka Nairobi, hiyo dola 10,000. Unajua watu ambao hawajui haya mambo, hivi dola 10,000 ni milioni kama hivi. Wewe unatembea na milioni hata milioni 2 tutatembea nao jamani kila siku. You can't, hakuna mtu anayeweza kutembea na pesa mfukoni tu. Kwa wanaruka kwenda Nairobi, Aga Khan Hospital inataka deposit. Mwenyekiti ananipigia simu, Wenje, wewe unafahamiana na watu wengi Nairobi. Na nikisema nafahamiana na watu wengi Nairobi, mnajua na watu wengi huko nawajua. Akiwemo Raila mwenyewe, rafiki yangu sana. Kwa nikamwambia kwamba tafuta namna. Kuna naongea na sikulala mimi siku hiyo usiku mpaka wana land Nairobi. Wanafika pale wanakuta ambulance ziko mbili. Moja imetoka Nairobi Hospital, nyingine imetoka Aga Khan Hospital. Kwa mimi ndio niliye influence Lissu kupelekwa Nairobi Hospital, which is the best hospital in Kenya. Baada sasa mimi kuongea na watu wangu wakasema jamani, hiyo sisi tunaweza tuka guarantee Nairobi Hospital ambayo haina nini? Hawataitaki hiyo $10,000, sisi tuta guarantee. Sikulala usiku kucha. Baada ya hapo bill Nairobi Hospital ikaanza kupanda kila siku, yani ilikuwa inapanda. Mwenyekiti ananitafuta, nipigie simu, Wenje panda ndege. Njoo, bill inaenda dirr. Lazima tutafute marafiki. Na ndio sasa kazi yangu nilipokuwa Foreign Affairs, nafahamiana na watu wengi. Na hata Chadema wanajua. Wakitaka yale mambo magumu ya kimataifa huko, nani anajua nani, nani anajua nani Zambia, nani anajua nani sio wapi, mwisho wa siku nitatafutwa. Hiyo ndio kazi yangu. Mwisho wa siku nitatafutwa. Kwa nikatafutwa, nikaenda Nairobi. Kwa tukapambana tena pale, tunaanza kutafuta pesa nje, ndani, kokote Afrika na nje, ili tulipe bill Nairobi Hospital. Kwa hiyo napenda tu niwaambie na watoa hofu watu wa Chadema. This is just another season of politics. Haya ni majira tu mengine ya siasa. Kwa lazima mazungumzo, watu wazungumze pale, watu wazungumze.